Sasa kufuatia kifo cha mtoto wa mwanamuziki kutokea hapo nchini Nigeria, David Adeleke maarufu kama Davido, kutokea taarifa mbalimbali zimezidi kuzuka, update mbalimbali zimezidi kutufikia na zimezidi kugonga news katika mitandao mbalimbali, taarifa zikija katika engo tofauti tofauti. Sasa baada ya kifo cha Ifeanyi, mtoto wa Davido mwenye umri wa miaka 3, kifo hichi kilitokea nyumbani kwa Davido ambapo kilisababishwa na kuzama kwenye swimming pool, yani lile bwawa la kuogelea katika kisiwa cha Banana Lagos. Kifo hiki kilitokea Oktoba 31, majuzi juzi tu hapa. Sasa nimekuletea summarization fupi ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa huku na kule, huku na kule, maneno kibao yamekuwa, maneno yamekuwa ni mob sana, alafu muda wa kuweza kuyachambua umekosekana. Sasa nimekuletea uchambuzi mfupi kuhusiana na taarifa hii hapa ya kifo cha mwanae na Davido, David Adeleke pamoja na baby mama wake Chioma, ambao inaarifiwa kwamba kwa taarifa za kifo hiki wakati wanazipata hawakuwepo nyumbani, walikuwa katika ziara, nafikiri tu ni ya kikazi. Sasa tukio kama hili limewahi kutokea, limewahi kumtokea msanii D'banj. Ilikuwa ni Juni 24 mwaka 2018 akiwa katika jiji la Los Angeles nchini Marekani katika tuzo za muziki za BET. Sasa msanii huyo alipokea taarifa za kifo cha mtoto wake aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja aliyejulikana kwa jina la Danieli Oyebanjo watatu, aliyefariki kwa kuzama kwenye bwawa la kuogelea ambalo lilikuwa nyumbani kwake katika eneo la Ikoyi jijini Lagos, Nigeria. Ukiacha mbali kifo cha aliyekuwa meneja wa mwanamuziki Davido aliyefahamika kwa jina la Habib Ademola Othman maarufu kama Obama, aliyejulikana sana katika viunga vya jiji la Lagos nchini Nigeria, kufariki ghafla baada ya moyo kusimama na kushindwa kupumua, kilisema chanzo kimoja cha Pazo kutokea nchini Nigeria. Ilikuwa ni mwaka 2021, ni majuzi juzi tu hapa. Sasa hii ilikuwa ni siku ya Jumanne Desemba 8, 2020 ziliporipotiwa taarifa za kifo cha bodyguard, mlinzi wa mwili yani wa Davido aliyedumu naye kwa muda wa miaka 11. Davido alithibitisha kifo cha Ogbeide Tijan Olamilekan siku ya Jumatano Desemba 9, 2020 kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yaliyosomeka: "Please tell me I am a dreaming. My TJ gone. What am I do without you, Uncle TJ? 11 years you did all for me. Put me before you at all times." Akiwa na maana ya kwamba cha kwanza haamini macho yake, yeye mwenyewe anaona kama ni ndoto, lakini pia haamini kwa mtu ambaye alidumu naye kwa muda wa miaka 11 kwamba ameondoka na sasa hayupo naye tena. Davido aliendelea kuandika na kuongeza kwa kusema kwamba you were such a big person with a baby heart. Everyone loved you. I wanna wake up late for a show so it come and came me again. I don't even know what I'm typing, man. RIP Uncle Tijan. Kwa kupitia mafanikio aliyoyapata msanii Davido kwa mwaka 2020, alikuwa ni mafanikio makubwa, yalikuwa ni mafanikio ya kutisha sana. Tunaweza tukasema this was the massive killings, kwani kwa kupitia albamu yake ya A Good Time jamaa aliweza kupata stream zaidi ya bilioni 1 kwa kupitia platform mbalimbali za kuuza muziki Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria, kiasi ambayo ilipelekea kumshawishi msanii Nicki Minaj pamoja na Young Thug kuweza kuomba kufanya kolabo na msanii Davido. Yaani Nicki Minaj kutoka Marekani pamoja na Young Thug waliweza kutuma maombi kwa msanii Davido, bana, tunaomba kama vipi tufanye hizo collaboration hizo. Sasa kwa kupitia nyimbo ya If iliyoandikwa na msanii Tekno iliweza kuuza zaidi ya kopi 500,000 pande za nchini Marekani na kufikia kuwa level ya certified gold. Yani kwa kipindi hicho Davido alikuwa msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika kuweza kufikia level hizo za certified gold. Maneno ya waja yamekuwa ni mengi mara baada ya vifo hivi vya watu wa karibu kutoka kwa msanii Davido. Kama ambavyo nimekusogezea comment chache kutoka kwenye tovuti moja ya kiburudani kutoka nchini Nigeria ambayo inafahamika kama guardian.ng. Hizi hapa baadhi ya comment za wadau. Huyu hapa anasema all the 30 BG group should please run away from Davido. There is something definitely wrong with that guy. All the guys around him are just dying. Maybe he has killed the aura around him or something. Mwingine akaja akasema my project manager died in a car crash rushing to his bridge party on his birthday over a decade ago. I have my reason for avoiding the guy. I think those close to him No better. Ukizitazama na kuzisikiliza kwa jicho la kiuchambuzi komenti hizi hapa za hawa waja kutoka nchini Nigeria zitakuonyesha kabisa kwamba kila mmoja ameonyesha wasiwasi wake hapa kuhusiana na hichi ambacho kimemkumba na kilimkumba msanii Davido. Sasa kuna usemi mmoja wa Kiswahili unasema, akili za kuambiwa changanya na za kwako, si twasema kifo ni siri kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Mungu na mtoaji na mtoaji, sote kwa Allah tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.